Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge kwa kutoa kauli za uongo imetolewa chini ya kifungu cha 33(1) cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 23 Julai Mheshimiwa Jerry William Silaa alinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii wakati anazungumza na wananchi wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam alipotoa kauli kwamba mishahara ya wabunge haikatwi kodi, na kwa kuwa kauli za Mheshimiwa Jerry Silaa zilikuwa za uongo ambazo zimeupotosha umma, zimeshusha hadhi na heshima ya Bunge, zimedharaulisha mamlaka ya Bunge na kuchonganisha serikali na wananchi na vile vile Bunge na wananchi, na kwa kuwa tarehe 20 Agosti 2021 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mamlaka aliyopewa chini ya kanuni ya 4(1)(a) ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge aliagiza kamati ya maadili na madaraka ya Bunge ikutane na kufanya uchunguzi kuhusu kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Jerry William Silaa ambazo zilinukuliwa na vyombo vya habari, na kwa kuwa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Spika, kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge ilikutana kuanzia tarehe 23 Agosti hadi tarehe 27 Agosti na tarehe 30 Agosti Dodoma na kufanya uchunguzi wa shauri la Mheshimiwa Jerry William Silaa. Na kwa kuwa mnamo tarehe 24 Agosti Mheshimiwa Jerry William Silaa alifika mbele ya kamati na kuhojiwa kauli zake, na kuwa kamati iliahirisha kusikiliza shauri lake hadi tarehe 26, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa hakufika siku ya tarehe 26 ambayo kamati ipanga kuendelea kusikiliza shauri lake, lakini kwa makusudi Mheshimiwa Jerry William Silaa alikaidi wito wa kamati, hivyo kudharau amri halali ya kamati, jambo lililofanya kamati kuomba kwa Mheshimiwa Spika kutumia mamlaka yake kuidhinisha hati ya kumkamata. Na kwa kuwa baada ya kukaidi amri halali iliyomtaka kufika mbele ya kamati tarehe 26, Mheshimiwa Jerry Silaa alifika tarehe 27 Agosti. Na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa aliandika barua kwa katibu wa Bunge na kinyume na taratibu kumtaka afikishe kwenye kamati, na kwamba barua hiyo ilikuwa inaikashifu kamati na kutoa maelezo ya uongo yenye maudhui yanayopotosha na kudhalilisha kamati, na kwa kuwa wakati kamati inamsikiliza ilijiridhisha kuwa katika ushahidi wake Mheshimiwa Jerry William Silaa hakuomba radhi wala kujutia makosa aliyofanya ya kutoa kauli za uongo, jambo ambalo ni dharau kwa Bunge, Spika na shughuli za Bunge, na vile vile kuchonganisha wabunge, serikali, uongozi wa Bunge na wananchi. Na kwa kuwa kauli za Mheshimiwa Jerry William Silaa zinakiuka kifungu cha 21 B, D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296 na kanuni ya 18 1 B 4 B na 81 na 85 1 G ya kanuni za kudumu toleo la za kanuni za Bunge toleo la 2020. Na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa amekuwa na mwenendo usiofaa na unaodhalilisha hadhi ya nafasi ya mbunge kwa kusema uongo, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau, kudhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya Bunge, kushusha hadhi ya Bunge na viongozi, kuchonganisha Bunge na wananchi, serikali na wananchi kwa kusema uongo. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61 1 2 na 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2020 inalipa Bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya Bunge miwili mfululizo. B. Aondolewe kwenye nafasi ya uwakilishi wa Bunge La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika PAP. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.